Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Wapenzi, wanachama, mashabiki wa klabu yetu ya Simba wanatamani kusikia taarifa tofauti tofauti ambazo zimeendelea kwenye klabu yetu. Wamekuwa wakisikia kwenye vyanzo tofauti tofauti, lakini hapa Simba TV ndio ukweli na uhakika wa kila kitu. Taarifa kamili, nini tumefanya, nini tunataka kufanya, nini tunatarajia kufanya, ni hapa Simba TV. Mimi ni Tobias Sebastian, lakini leo hii kuna mshangao wa aina yake kabisa. Semaji la CAF, semaji la Super League, semaji la Uturuki, meneja wa habari ya klabu yetu, meneja wa habari ya klabu ya Simba, Ahmed Ally amekuja kivingine kabisa, amekuja kitofauti, yani ni bonge moja la surprise. Mimi sijategemea. Kwa nini kaamua kuja hivyo? Kwa nini kaamua kufanya hivyo? Semaji la Super League.
Shabiki maandazi, shabiki mwendazimu, mashabiki viazi, wana mama timu. Halo wewe, naipenda Simba, mshabiki wa damu. Halo wewe, kwenye Simba utanitoa damu. Si wa kimataifa we. Simba Sports ndo mabingwa baba lao. Simba siami, Simba siami, Simba siami, Simba siami.
Fresh, eh?
Viazi wana mama timu. Halo wewe, naipenda Simba, mshabiki wa damu. Halo wewe, kwenye Simba utanitoa damu. Si wa kimataifa we, wengine wanahangaika we,
Hey, ni utamu wa aina yake. Nadhani mshaanza kupata kile ambacho nilikuwa nawaambia au nimewaambia hapo awali kwamba semaji la CAF, meneja wa habari ya klabu ya Simba, semaji la Uturuki amekuja na surprise aina yake. Nadhani mshaanza kuhisi surprise hiyo ni nini. Leo hii gari yake imekuwa ni tofauti kabisa na ambavyo pengine umeshawahi kumuona eneo lolote, pengine ulishawahi kumuona katika eneo lolote huko mtaani au katika majukumu yake kazi. Amekuja na style ya aina yake na hatujui kwa nini ameamua kuja na style hiyo. Sema mwenyewe atatuambia kwa nini ameamua kuweka udambu udambu huo, kwa nini ameamua kuja na style hiyo. Bwana CAF. Semaji la CAF.
Sio tu la CAF. Ni la MVP.
MVP. Ndio.
Njoo hapa.
Nakuja. Nakuja.
Yule pale Che Malone ni MVP.
Che Malone Huyu hapa.
Yes.
Ndio.
Yule pale Onana.
Yule wa mwanzo pale Ndio.
ni MVP. Alafu kuna MVP wengine wakina Chama, wakina Saido, wakina Muzamir, wakina Kapombe.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa ni semaji la ma MVP. Naam.
Tunaongeza Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la Super League, semaji la Uturuki, semaji la ma MVP. Niko sahihi?
Uko sawa sawa.
Na nimesikia una jina lako refu sasa hivi unaitwa Ahmed Ali Andre Onana Kramo.
Umekosea.
Ehe.
Ni Ahmed Kramo Che Malone Onana Ali.
Ehe. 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 Bwana, bwana, watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini leo umeamua kuja kivingine na staili aina yake. Tunaona gari yako umeipamba tofauti na watu ambao wamezoea kukuona pengine kwenye majukumu yako na hata ukiwa nje ya majukumu yako.
Kwanza haya ni matangazo.
Ndio.
Ehe, tunawatangaza wachezaji wetu.
Ndio.
Yaani watu lazima wajue kwamba kuna vyuma vipya vya hatari vimeingia Simba. Wanafahamu, lakini matangazo hayana mwisho.
Ndio. Ndio.
Na sisi ndio wenye jukumu la kuwatangaza hawa wachezaji. Kwa hiyo tunafanya promo watu wajue kwamba Tanzania vimeingia vyuma vipya ambavyo ni Kramo, Aubin, Che Malone Fondoh pamoja na Willy Essomba Onana.
Ndio.
Lakini hii ni ujumbe kwa hawa wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili. Tunajaribu kuambia ya kwamba Tanzania, mpira wa Tanzania una maisha yake ya tofauti. Kwanza tunawapenda, tunawathamini na wao wana jukumu la kutulipa mapenzi yetu na thamani yetu kwao. Wao wanatulipaje? Kuonesha ubora waliokuwa nao. Hawajawahi kufanyiwa hivi kote huko ambako wamewahi kupita, lakini Tanzania Simba Sports Club tunawafanyia ili wao wajue tu kwamba wameingia katika dunia nyingine ya kimpira wa miguu. Tunawafanyia vitu tofauti ili na wao sasa wasije kufanya vitu vya kimazoea, waje wafanye kazi kweli. Huwezi kwenda sehemu yote duniani hii ukakuta afisa mkubwa wa timu kama mimi alafu anaweka mabango namna hiyo kwenye gari yake binafsi. Lakini sisi tunafanya, yani mimi ninawawakilisha wana Simba wote waliopo nyuma yangu ama nyuma yetu, ya kwamba hawa wachezaji tunawatuma wakatufanyie kazi yetu.
Umewaza nini mpaka kufanya huu ubunifu? Kwa sababu tumeona ubunifu mbalimbali umekuwa ukifanya na huu ni mwendelezo wako wa ubunifu.
Ni akili ya kazi tu.
Ndiyo.
Akili ya kazi haina mipaka.
Ndiyo.
Na unapotumia muda mwingi kuwaza kuhusu kazi yako, lazima upate kitu kipya cha kufanya. Kwa hiyo nimekaa nikasema tunafanyaje Jumatatu, tunamkaje baada ya kukata umeme, kutingisha bahari na kufukuza wanyama mbugani, tunafanyaje? Tukapata wazo. Sasa hapa hii imepangwa kimkakati, haijawekwa wekwa, tumebandikwa bandikwa. Kramo hii ukiangalia imekaa upande wa kulia.
Wa kulia.
Kramo anashambulia kutoka kulia, anaingia na mali, anapekecha, anafunga.
Kulia. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana yuko hapa, yuko kulia.
Ndiyo.
Huyu ni Che Malone.
Ndiyo.
Che Malone ni mlinzi wa kati, ndio maana yupo katikati hapo, ukuta wa Yeriko.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na nitakuelezea kuhusiana na ukuta wa Yeriko. Alafu yule kule Onana yuko upande wa kushoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Onana anafinya kutokea kushoto, anaingia na mali, anapunguza msitu, anafunga mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuje kwa Che Malone.
Ndiyo.
Che Malone jina lake anaitwa ukuta wa Yeriko.
Ndiyo.
Ukiona binadamu anaitwa ukuta wa Yeriko, huyu sio binadamu wa kawaida.
Ndiyo.
Ukuta wa Yeriko ni ukuta wa kihistoria, ulijengwa na watu wa Yeriko, yani Wall of Jericho.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wa Yeriko waliujenga huu ukuta maalum kwa ajili ya kujikinga na maadui, yani watu wasiingie kwenye ngome yao kushambulia. Na inaelezwa ya kwamba hakuna binadamu yoyote ambaye angeweza kuvunja ule ukuta. Ulijengwa na mawe makubwa, ulikuwa ni ukuta imara zaidi duniani, unaelezwa hivyo. Lakini kwa uwezo wake Mungu akawapa nguvu wana Israel wakaweza kuvunja ukuta wa Yeriko, lakini hakuna binadamu wa kawaida angeweza kuvunja ukuta wa Yeriko. Sasa ukuta wa Yeriko ni jina ambalo kapewa binadamu.
Ndiyo.
Can you imagine huyo mtu ni wa aina gani? Sasa ndiyo Che Malone. Che Malone wa Cameroon wamemuita ukuta wa Yeriko. Yani ni mtu mgumu, ni mtu mwamba, ni mtu imara zaidi. Huyo mtu yuko ndani ya Simba Sports Club. Sasa just imagine Simba Sports Club una Che Malone, ukuta wa Yeriko, alafu una ukuta wa Berlin Inonga Baka, alafu pembeni kuna ukuta wa Mererani, huku kuna ukuta wa Mererani, kwa maana Kapombe na Shabalala. Nikuhakikishie tu Tobias Sebastian ya kwamba kwa ukuta huu tuliokuwa nao, hata tukiamua Aishi Manula na magongo yake akae golini, hatufungwi.
Ndiyo. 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 Hakuna timu ambayo inaweza kupata magoli
Una ukuta wa Yeriko, Che Malone.
Yeriko. Ndiyo. Ndiyo. Hebu taja jina lake lote kwanza.
Che Malone Fondoh.
Fondo.
Na kumpata Che Malone haikuwa kazi rahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa ni vita kubwa, kwa sababu Che Malone kwanza alikuwa na ndoto ya kwenda Ulaya.
Yes.
Na vilabu vingi vya Ulaya vilivutiwa naye, kila mmoja aliona ile transfer yake jinsi ilivyokuwa.
Ndiyo.
Lakini kwa nini amekuja Simba? One, kwanza tuko Super League.
Ndiyo.
Na kila mchezaji wa Kiafrika angependa kucheza Super League.
Ndiyo.
Ni mashindano ya fahari kucheza Super League.
Sahihi.
Lakini ni timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Nani hataki kucheza kwenye timu ya Saba kwa ubora duniani. Unafikiri nani?
Hakuna mchezaji. Yes.
Mchezaji yote angetamani kucheza timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba. Ameshindwa sana, amefeli maisha yake, kiwango chake, ndo atacheza timu nyingine huko. Lakini timu ya saba kwa ubora duniani Afrika ni timu ya ndoto ya kila mtu. Ndio maana Che Malone amekuja. Che Malone ni type ya Ulaya. Ni mchezaji ambaye angeweza kwenda Ulaya akakiwasha vizuri na Ulaya wanamhitaji, lakini fedha ya Simba Sports Club imemleta hapa kijana.
Ahmed, ukiachana na zoezi la utambulisho la wachezaji watatu mpaka sasa hivi, Andre Onana, Che Malone pamoja na Kramo Aubin, tutegemee hili zoezi ndio limemalizika kwa maana kufikia ukingoni au linaendelea kwa mashine nyingine mpya?
Hatujamaliza, unaweza ukatumia namna hii.
Ndio.
Yaani hapa ndo kwanza.
Ndio.
Kama ni chai, kama ni chakula, hii ni chai ya asubuhi.
Ndio.
Bado hatujapata lunch wana Simba, na bado hatujapata dinner. Kuna vyuma vingine vinakuja vya maana kweli kweli. Wana Simba wawe watulivu. Leo Jumatatu kidogo tunapumzika, tuna relax, kuna taarifa nyingine tutazitoa kuhusiana na timu. Utambulisho utaendelea
baada ya hivi vyuma vitatu.
Hatujamaliza.
Mtu anaweza akawa anajiuliza labda vimebakia vyuma vingapi? Vitatu, vinne, vitano, vingapi ambavyo vimebakia?
Wastani kama vyuma vinne vitano hivi.
Vinne, vitano,
Na sio kama tupo kwenye mazungumzo na watu, tumeshamalizana nao Kilichobaki ni utambulisho tu.
tayari. Ukiachana na hilo pia la usajili, Ahmed, ulitoa taarifa na ulieleza umma kwamba kesho kikosi chetu kitakuwa na safari kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya maandalizi yake ya msimu ujao. Lugha rahisi unaweza kusema pre-season. Ratiba iko vile vile, taarifa kiujumla kuhusiana na trip hiyo ikoje?
Taarifa rasmi ni kwamba tunataraji kuondoka kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuelekea Uturuki kwenye pre-season yetu. Tutaondoka hapa na wachezaji wetu wote ambao tumewasajili msimu huu, jumlisha wale ambao tulikuwa nao tangu msimu uliopita. Zoezi la kupima afya limeshakamilika, nyota wetu wote wameshapimwa afya na majibu yametoka, wote wako timamu, wote wako bulbul, wako tayari kwenda kuitumikia Simba Sports Club. Kwa Jumanne tarehe 11 mnyama atakula mwewe kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season. Tayari Chief Master Mwalimu Robertinho ameshawasili Tanzania na jopo lake lote, walimu wenzake wote wapo Tanzania. Namzungumzia msaidizi wake, wote wapo. Sports Science and Team Manager Michael Igendia yupo Tanzania. Henry Hete Kigimana bwana fitness coach yupo Tanzania. Kocha magolikipa Dani naye yupo Tanzania. Kwa hiyo jopo zima la ufundi la technical bench wote wapo Tanzania, na kilichobaki hivi sasa ni wachezaji tu kuelekeza wapi? Uturuki. Wachezaji wote wameshawasili. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ameshawasili Tanzania na ameshawasili Tanzania. General Moses Phiri amesharudi. Kibu Dennis alikuwa zake Dubai amesharejea. Mzamiru Yassin amesharejea. Kanuti alienda koa ameshakula fungate. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kikosi kimekamilika na tuko tayari kwa ajili ya safari yetu ya kesho kwenda Uturuki. Uturuki tutakaa takriban wiki 3, kwa maana tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 1 ya mwezi wa 8, na baada hapo tutaanza maandalizi ya moja kwa moja kuelekea kwenye Simba Day. Tukiwa Uturuki tutacheza mechi 3 za kirafiki, tutawajulisha nani na nani. Ni zile mechi mazoezi inaitwa mechi mazoezi inaitwa mechi mazoezi English imepotea hapo. Mechi mazoezi 3 tutacheza na mechi zote zitakujia mubashara kupitia Simba App, na matukio yote ya mnyama akiwa Uturuki utayapata kupitia Simba App. Kwa hiyo mwana Simba ambaye unatufuatilia hivi sasa, Simba App itakuweka karibu baina yako na timu yako ikiwa Uturuki.
Tumebakisha nafasi mbili kwenye gari, hapa na hapa, pengine na pale, labda na nyuma. Tutegemee utaweka mashine nyingine pia hapa?
Kwanza hapa kulikuwa kuna nani imebanduka tu masuala ya upepo mkali wa bahari ambao umepuliza kutoka Nyuma kule kuna mtu.
hapa Ndio.
Nyuma kuna mtu mwingine.
Kuna mtu Na hapo pia kuna mtu.
Yes. Ndio.
Baadaye tutazitoa hizi.
Ndio.
Vyuma vingine tutaweka. Alafu baadaye tutaandika sasa hapa atakaa Firi, atakaa Inonga, atakaa Chama, atakaa Kibudeng, atakaa sigari yangu.
Ndio. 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 Ehe.
Nani ananipangia bana? Atakaa Shomari Kapombe, atakaa mashine nyingi.
Ndio.
Yaani tunaringa namna hiyo na watu wetu.
Mtu anaweza kuuliza utaonaje hapo?
Wewe niachie mimi. Wewe niachie mimi nitafika.
Semaji la CAF, semaji la Super League, semaji la Uturuki Ahmed Ally ameeleza taarifa muhimu za klabu, amezungumzia zoezi la usajili lilipo, sio kama tumemaliza. Tuna mapumziko leo hii, pengine tunaweza tukawa na mapumziko leo hii, ila taarifa au swala hili la usajili bado halijamalizika. Kuna vyuma vingine ambavyo ameeleza vitakuja kubandikwa hapa mbele, ambavyo ameeleza vitakuja kutambulishwa kama ni mashine zetu mpya. Lakini pia ameeleza kuhusiana na swala zima la pre-season, kikosi kitaondoka kesho, takriban wachezaji wote ambao walikuwa nasi kwenye msimu uliopita ambao tutaendelea nao msimu huu wamewasili nchini, wale wapya wapo nchini, technical bench chini ya Master Robertinho tayari wameshawasili nchini. Mimi ni Tobias Sebastian ambao nilikuwa nakuletea haya mahojiano pamoja na semaji la CAF Ahmed Ally. Asante.